'Cause pia kuna time walikuwa wanataka kupatia mawochi na mawochi ulikuwa na filaje wakipewa?
Hata mawochi wafai kupewa. Ah, wochi wacha wafungwe tu nini. Wochi akiwa na gun hiyo itakuwa cases za gun violence against them itakuwa very high. Unajua wochi unajua ni rungu tu.
Mm.
Wochi hata akiona nini yeye ni kuhepa tu. Wochi twingi hata tunaweka kwa boot ama kanafungwa hapo tu. Kanapiga nduru.
Ulichekiwa majuzi? Huyu majuzi alikuwa amelala. Alafu anakaa anaamshwa, amemulikwa, anga,
Actually hiyo day tulikuwa na huyo nikosi ni kwa Kiengei tulikuwa nao mbali tulikuwa. So hiyo time wakienda literally ni kama saa 10. Sasa unaenda nyumbani, wewe ndio unaenda kumwamsha na
Yeah.
Mm.
yeye ndiye anafaa achunge huko.
Amelala. Yeah.
So nakwambia soja kazi yao, unajua kazi ya soja ikuangi kukuprotect.
Mm.
Watu wajaijua wochi kazi yao ikuangi kuprotect.
Mm.
Yeah.
Kwa alarm.
Kazi yao ni kualert.
Mm.
Alarm au ni alarm. Yeye ni apige nduru akienda kwenda.
Ah.
Wochi atafai kuwa hiyo area.
Eh.
Yeah.
Anafaa yeye kazi yenu ni kualert kumekujwa na aende akienda.
Eh.
So si watu wale si watu wa kupee nini fera. Ni kama nani ni what Dr. Kingori alikuwa ananiambia. Unaona venye super wanapenda kutuangalia.
Mm.
Ati anakuangalia vizuri kama uko nayo. Akafata uko nayo atafanya nini?
Yeah, yeah. Yeah, 'cause akipata kuna alafu wink.
Mm.
Like sasa ni hii wink ni yeye mwenyewe ajue inamaanisha nini.
Inamaanisha nini? Eh.
Serious wanatuangalianga, yes.
Eh, eh.
Lakini literally ni protocol.
Eh.
Si ati juu akipata uko nayo atakwambia yeye Western wanamtegemea.
Akikupata ndio afanye.
Ile lugha utaongeleshwa hapo mpaka mother tongue. Ati juzi Kingori alikuwa ile siku atapata hiyo kitu wanaangalianga.
Eh, eh.
So for me any kazi ya security unless wewe ni a trained mtu trained.
Mm.
Na mtu trained actually they are very disciplined. Hata huwezi jua kuna mtu unaweza kaa naye 5 years na anakuanga nayo na hujai jua.
Mm. Mm. Mm.
Because unaona hii kitu inataka discipline.
Mm.
Kwa wewe ni mtu tu in discipline tu kidogo uhitaji hiyo kitu. Na mtu wa hasira, kwanza mtu wa hasira
Mm.
Yeah.
itafanya uende kamiti tu for no reason.
Mm.
Alafu pia ukikuwa nayo mkikosana na wife, ai, unajua pia wife anaweza kutandika tu nayo.
Atakutishia nayo huko vibaya sana. Hiyo itambui ni nani, hata mtoto wako anaweza kutishia nayo.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Sinakwambia there is a friend of mine alikuwa unaona venye hiyo kufungua kuweka maga nini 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 nini.
Mm. Mm.
So ikatoka safety. So unaona kama venye mtoto anacheza cheza hapa.
Mm.
So hata mtoto ilimiss kidogo igonge ukuta iende huko hivyo. So hebu niambie disaster kama hiyo na uko kwa nyumba na mtoto anacheza cheza hapa, wewe ati sijui unaiosha osha sijui unafanya nini.
Eh.
Napiga huko imeenda mpaka huko juu rooftop.
Alafu iche kiyo jinga sasa wakati unaosha gani na mtu hii iko hapo.
Unaosha gani? Uko hapo.
Si unaona vitu zingine.
Kuzuia unajua hata pia nini? Wife pia anaweza kaa kuiosha karibu na wewe. Ati umekuwa ukiongea na Waithera, Waithera ni nani?
Ni nani nini? Nasikia tata.
Kwa shida yetu waganizo. Wakozagi zile fala utapata iko na gun, most probably ni msu kati ya mademo ovyo ovyo.
Yeah.
Unapata pale ume nini? Yeah.
Nini umejiseti unaona bibi anakufanyia, hey, wacha oshange visu huko kwa nyumba na zinono. Kimbanga kifo kifo. Lakini gani hiyo ataimbi. Nasikia lala salama.
Jo, anaweza kutolea zile za Remmy Ongala, kifo kifo akina huruma.
Mm. Hakina huruma.
Yeah. So kwa nataka kupatia mawochi guns, 'cause mu feel Nairobi iko insecure, but I don't think it's to that level.
I see. Nairobi actually ni kama actually there was a friend tulikuwa tunaongea naye akaniambia experience yake na kukaja akiwa na nini na nini.
Mm.
The moment they feel you are not a threat na una cooperate, mtu hawezi kuharm.
Mm. Mm.
But the fact that uko na gun kwanza wanajua kuna kitu una protect wewe.
Mm.
So mimi ukiwaambia hauna na mimi nikisema sina, mimi hata nakaa tu sina. Hata wakipata wanashangaa, wanaitananga, haya, kaka kona pesa. Aka kako na pesa, but wakikupata uko na gari inamaanisha there is something you are protecting. Utarudi uambie aje hauna pesa. Hiyo gari yako watatafuta.
Mm.
Hakuna mahali, because why do you have it? Inamaanisha
Yenyewe, 'cause imefanya nikauliza qualifications za kupata gun waga nini? Lazima a certain level of wealth, si ndio? Hawezi kuwa tunaishi Mathare.
lazima uonyeshe a real threat.
Mm.
Kuna kitu inakuthreaten ama there is something you are protecting. For example, tuseme hawa to deal na construction.
Mm.
Maforeman, mafundi pale wanakungoja. So inamaanisha you carry a lot of cash ukienda kulipana.
Mm.
So hiyo unaweza justify msi wa kama kwa quarry.
Mm.
So unajua kuna mafuta, wao watu huuza mafuta.
Mm.
Unajua hii ni kitu ina involve cash mingi. So sometimes hata wakazi wako wanaweza kupangia. Hiyo ndio inakuanga.
Mm.
Yaani lazima kuwe kuna threat.
Mm.
Lazima pia ukuwe ni mtu uko na pesa. Na sasa wanaangalia.
So threat lazima ikuwe because of finance, 'cause Ka unaishi Korogocho kuna threat.
Mm. Mm.
Najua I need a gun, but hauna wealth.
Mm.
Hiyo ya huko unaambiwa pambana bwana.
Unacheki
Hiyo ya huko pambana tu.
enda gym. Unacheki utabwa
Hizo ni changamoto.
Eh.
Si ni changamoto za Korogocho hizo.
Tandikana, ona vile utapigana nini.
Huko hata unaweza kupiga pena. Siwe tulikupiga jana, tafuta hii wiki, tutakuongelesha next week. Changamoto tu. Hiyo si threat.
Yeah.
Hata hiyo ukisema ni threat, si mtajazana police station, hata gun haziwezi tosha.
Mm.
So most people is given to business people. Pia as an artist unaweza pewa sometimes wakifeel kuna kitu inakuthreaten, but at the end of the day ukifuata the legal way, kuna hiyo investigation, lazima ukuwe na good conduct, good conduct.
Mm. Ila, mm. Kuna good conduct, alafu training, kuna kuwaga na training, trainiwe.
Huwezi kuwa tu mtu na pia lazima utrainiwe. So isipokuwa ni venye Wakenya saa zingine wanapenda njia za mkato, unapata tu mtu amepewa tu juu ameekelea pesa.
Mm. Mm.
But hizo qualification watu wengi serious hatuwezi fika hiyo level ya kupewa if they are to follow the entire process.
Mm. Mm.
Kwanza vile umebonga juu ya maartist, lazima nikuulize, wewe feel nini ukiona upcoming artist akiwa na security? 'Cause majuzi I think nimeona mwingine, sijui anaitwa Kashifu ama anaitwa nani, alitokea na security.
Mm.
Mi niko like, ubuda, mimi sikujui wewe ni nani jo.
Mm.
Ametokea na, unajua vile tu hizo raya za miraba minne, alafu zimepigilia yes, zimepigilia masuti.
Mm. Masuti nini nini. I think waga ni gimmick, wame plan plus na hao wasee.
Yeah.
Mi sina kakitu, lakini mkijipanga hapa hivi mvae masuti nini nini,
Hizo ni I think ni gimmick.
Intaka important.
tutaka important, kesho tutapata views YouTube.
By the way, saa zingine sasa unaona kama huyo ulimnotice, sasa si ulimjua.
Yeah.
So gimmick yake maybe hapo ilipay off, but si believe ati sana sana ati mtu anafanya hizo vitu juu ya threat.
Yeah, to security.
Zingine tu ni vitu umeona na nje ukaamua kuapply.
Mm.
Pia kuna wale wanalivingi mahali anataka kufika kabla afike hapo, so anaanza rehearsals.
Mm.
Yeah.
Anaanza rehearsal mapema. Though alafu pia ni branding. Unajua pia branding yenyewe umejibrand nayo. For example, mtu wa hip hop.
Mm. Mm.
Mtu wa hip hop huwezi kuwa kama Kadesagu tu nini nini, lazima kuwe mtu kiburi, hata kama una pesa, kiburi iko huko mwisho, pesa zitakuja.
Yeah.
Mm.
So pia branding based na art yenye unafanya.
Mm.
Yeah.
Mtu anaimba tuimbo twa mapenzi, yeye mwenyewe threat yake ni wasichana, ni sasa huyu analeta mabouncer nini?
Mm.
Na kitu funny ni au ndio na mabouncer.
Eh.
Kuzata sana ni unachikigi vile Harmonize utembeaga na
Mm.
Hakuna.
Harmonize anakuaga na hizo msee kubwa kubwa yani.
Mm. Mm.
Yeah.
So saa zingine inakuanga kuna ile kufanya hiyo ya gimmick, but wengine sasa kama kina Harmonize ni branding.
Mm.
Ni kama venye Desagu unaweza kuwa wewe kagari unaendesha ni kadudu, lakini nikienda kumeet client, ili niende hata niombe best yangu range
Mm. Mm.
Yeah.
kutishia huyo client.
Mm.
Kama alikuwa amepanga kukupeka 50, anaona huyu jamaa hata fuel siwezi mjazia pale, unamtisha, alafu ule jamaa unarudi unamwambia kujia gari yako.
Yeah.
So for some kama kina Harmonize, I think ni branding tu.
Eh.
Unajua saa zingine una act this big artist na saa zingine ina pay off.
Mm.
Cause pia kuna watu wanakubebanga venye unajibeba.
Mm.
So based na branding yake, koma yake yeye kufanya hivyo sometimes inaeleweka. Lakini hapa Kenya hujaona upcoming ngoma ya kwanza hata video hajatoa, lakini already akienda stage anasema ako na mahaters.
Mm. Mhm.
Najuaga hizo. Unachiki.
Na mtakini already ashaleta security nini nini nini. But overall mi kwangu, maybe based on my opinion na believing, you rather be down,
Mm.
Yeah.
wacha watu wakuinue.
Mm.
Unaget? Unless ni vitu unafanya hii kama hizo za kina Khaligraph. Khaligraph hakuna hip hop yake hakuna mahali anafaa kuwa ako chini. Ako chini saa ngapi? Wewe ni kusumbua,
Yeah.
Mm.
because that's the culture of rap na hip hop nini nini nini.
Yeah, hip hop.
Mm.
But generally mimi nasemanga heri wase wanashangaa na huyu msee ako chini aje.
Yeah, kuna
Mm.
Sasa ni ujiinue.
Mm.
Tena watu na watu Kenya wenye wanapiga research siku hizi kwanza wamejua hata kuona na gari wamejua kusearch bwana.
Mm.
hiyo. Siku hizi wana search.
Dakika 2 wanakwambia hii ni ya Patrick. Hakuna jina yako hapa. Hakuna.
Wakenya wako na hizo.
Wakenya siku hizi usiwachoche kwanza na kitu inaitwa gari.
Eh.
Ai.
Wako na hiyo upumbavu ya NTSA.
Nakwambia NTSA wanaingia Insta, hata ndio juzi nilikuwa nasema ni breach of privacy.
Inakuwa ni thao. Inakuwa ni thao ama kucheki.
Hata ili wachangane hapa utawauzie uoga.
Mm.
Dakika washajua gari ni ya nani. Ingine hata imeandikwa jina ya kampuni.
Yeah.
Wanaona YY Motors. Wanaona hata nini. So Generally mimi nasemanga heri uko huko chini, wacha watu wakuinue.
Mm.
'Cause sometimes pia kuna msee anaweza kuchukia for no reason.
Mm.
Unajua artist pia saa zingine unahitaji tu hiyo favor ya watu, watu wakulike, na watu wanapenda msee ako chini. Heri watu wasema, "Hey, huyo jamaa achezi, jina yake ni kubwa, yeye ako chini."
Yeah.
Mm.
But pia kama ukiona ni sarakasi zako, unajua kuna mtu pia hana, tuseme hana mangoma, hana content, content ndio hiyo.
Mm. Mm.
So hii pengine inamsaidia juu kama sasa huyo mwenye unasema haumjui, lakini ulijua kuna sasa you had to ask who is this.
Hey, si ndio? Msee alitokea na security, niko like, huyu msee ni nani jo? Alafu sija, I think niliona kwa Nairobi Gossip Club. Nashinda like, huyu msee ni nani?
Mm.
Sijui hata ngoma yako moja.
Yeah.
Kuna hii security yote, unaenda wapi? Who's threatening you?
Mm.
Najua, but
Ah, huyo ni umaskini inamthreaten.
yeah, kuna ile time
Hustle inakuthreaten, unaanza kujiprotect mahali unaenda.
unaona imekunini. Alafu kwanza hii weekend imepita, ulishia Madonga.
Ah, hapana, hapana. Sikuwa, nilijua very late.